Akizungumza na waandishi wa habari, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Sheha Juma Simai amesema wamechukua juhudi kadhaa kwa ajili ya kurekebishwa huduma hiyo iliyokosekana tangu mwaka 2015 na kusababisha kushindwa kufundisha baadhi ya masomo hasa ya kompyuta. Amesema kwa sasa wanasubiri majibu ya taarifa ya tatizo hilo ili kupatiwa ufumbuzi kutoka shirika la umeme na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Kabla ya kuungua transformer hii kulikuwa na zilikuwepo za mwanzo, yani kama hii ni transformer ya tatu iliyoungua. Transformer ya kwanza iliungua, tukaenda katika shirika, tukaenda wizarani, kwa hivyo kukawa na makubaliano, wakabadilisha transformer ambazo zile ambazo zina njia moja.
ZBC imefika kwa afisa uhusiano wa shirika la umeme Zanzibar Salum Abdallah, amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kuelekeza kuwa ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali juu ya namna ya kulipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Inawezekana sasa hivi wanatafuta labda hawaziwezi kuzibeba hizo gharama. Sasa walikuwa watafute njia ambazo zitaweza kuchukua kwa kushirikiana, kama wanataka kushirikiana, sio kuomba, lakini si kwa sababu kwamba tulibebe kitu ambacho kipo nje ya utaratibu wetu. Na suala kwamba la kusema nguzo tatu, wanaambiwa kama inawezekana ukajengwa, kama ukaepuka ile transformer, basi wakaambiwa kwamba kunaweza kuna njia ikajengwa nyingine, ni kujenga, ambao pia umepewa magizio, ukajenga ili ifike pale kwa kutumia transformer nyingine.
Hata hivyo, uongozi wa wizara hiyo haukuwa tayari kutoa taarifa hadi watakapolifanyia tathmini taarifa ya ZECO.